I'm really, really happy to be here in Kilimanjaro because I heard a lot about the media club. And also I know that people from this region, the northern part here, Arusha, Kilimanjaro, are people, and Moshi, are very vocal in wanting to contribute to society's development.
Tunaamini kabisa kwa ujio wa balozi huu katika kipindi hichi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mdogo 2024 na uchaguzi mkubwa 2025, tutafikia kwenye malengo tunayotaka. Tuko katika transition ya from good to great, na tunaamini kabisa mipango tulionayo na yale ambayo tunakwenda nayo, ni moja ya klabu ambazo katika klabu 28 Tanzania bara na visiwani imeonekana kwamba inafanya vizuri, na balozi akachagua kuja kutembelea, na kama mlivyoona amejiridhisha mwenyewe na amefurahi, alichukua na kisikia, amekiona na sio vitu vya kuambiwa. Kwa hiyo kwanza najivunia kwa balozi kukubali ya ambayo tumemueleza, lakini pia nifurahi kwa wanachama wetu wamekuwa very aggressive na kujitoa kwa kuonyesha ni kweli kwamba yazungumzwayo ndio yaliyopo. Sasa hii ni kazi yetu kwa wana Kilimanjaro, waandishi wa habari wa Kilimanjaro, kuwa ni daraja kati ya wananchi pamoja na serikali. Sisi tukitumika vizuri, basi naamini jamii itanufaika na kile ambacho tunakihitaji.
Tunafanya ziara ya kawaida tu ambayo tunaita support visit kwenye klabu za waandishi. Safari hii tutatembelea klabu ya waandishi wa habari Kilimanjaro. Bahati nzuri sana katika ziara hii tumeambatana na balozi wa Sweden Charlotta Ozaki Macias, na kama mnavyojua Sweden ndio wanaotoa sapoti kubwa kwa klabu kuanzia mishahara ya waratibu, training na hata fedha za kulipia ofisi. Kwa hiyo balozi amehamasika sana kuona kazi kubwa ambazo waandishi wa habari wanafanya kupitia kwenye klabu za waandishi wa habari. Kwa hiyo ziara kama hizi zinatupa fursa hata sisi wenyewe kama UTPC kuweza kupata feedback, mambo gani yanakwenda vizuri, mambo gani hayaendi vizuri, na wapi tutoe ushauri mambo yaweze kusimama. Kikubwa ambacho balozi amefarijika zaidi ni kuona namna ambavyo kwanza mnazijua changamoto zinazowakabili, lakini mnaijua kesho ambayo mnaitaka, ni namna mnavyoweza kutengeneza klabu zenu kutoka mahali pazuri kwenda mahali pazuri zaidi. Amesisitiza zaidi swala zima la kuhakikisha kwamba mnaendelea kufanya kazi nzuri mnayoifanya, lakini akatukumbusha kama waandishi wa habari kwamba hata nchi ambazo waandishi wa habari wanaenjoy uhuru mkubwa wa kufanya kazi zao haikutokea siku moja. Ni jambo ambalo linakwenda taratibu taratibu, na akatolea mfano katika nchi yake ya Sweden. Kwa hiyo hata sisi tuendelee kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali ili kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira ambayo waandishi wa habari wanaweza kufanya kazi pasi na mashaka ama pasi na jambo lolote ile linaweza kuwaingilia kufanya kazi zao kwa weledi, ikiwemo swala zima la maslahi ya waandishi wa habari. Sababu swala la maslahi ya waandishi wa habari ni swala ambalo linaharibu sana uandishi wa habari hapa nchini. Kama tunavyofahamu, hata mtu ungekuwa mstahimilivu namna gani, lakini ukiwa una njaa itafika mahali utanyosha mikono. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana wakati serikali, Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari na taasisi kama JOUTA tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba maslahi ya waandishi wa habari yanasimamiwa na yanashughulikiwa, kwa sababu waandishi wa habari wana nafasi kubwa sana katika kusukuma maendeleo ya nchi yetu, lakini pia kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inakuwepo. Asanteni.